Bwana, wadau mbalimbali bwana wamejitokeza na kumsema kuna wadada bwana hapa wamejitokeza na kumsema vibaya huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Bella. Huyu Bella ni yule bidada ambaye kama ulikuwa ufahamu bwana, ni kwamba huyu ni bidada ambaye tulimuona alijitokeza katika mitandao ya kijamii akidai kwamba yeye amezaa na SHEIKH WALID, lakini baada ya kuzaa naye ni kwamba ametaka kupata sapoti au ushirikiano katika malezi ya mtoto huyo, lakini SHEIKH WALID amekuwa akimtishia maisha. So baada ya kutangaza hizo taarifa moja kwa moja, siku chache tu zilizofuata SHEIKH WALID akawa amesimamishwa kazi ya uongozi kama shehe mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Sasa wadau wengi sana kiukweli hawajafurahishwa na maamuzi hayo, na moja kwa moja wengi wametokea kumlaumu huyu bidada kwa hivyo vitu ambavyo amekuja kuvizungumza dhidi ya SHEIKH WALID. Huyu hapa ni Mr. Mifumo bwana, amekuja kutia neno akiwa ana doubt kuhusiana na hali ya afya ya akili ya huyu bidada kutokana na kwamba anaongea vitu hata havieleweki, ukiachana tu na sakata hilo la SHEIKH WALID, lakini hata kwenye mambo yake mengine kupitia ukurasa wake wa TikTok ukitazama anaonekana kama vile hayuko sawa. Kwa mujibu wa Mr. Mifumo amelizungumzia hilo, hebu sikiliza hapa.
Guys, I'm so sorry. Everybody, naomba tupenenguke tuulize tu penengu penengu. Hivi mna uhakika udada ni mzima kweli? Mna uhakika udada kweli akili zima kweli? Tumsikilizeni hapo, mimi nachoka mimi.
Na bidhaa moja, mbili, tatu ambayo unaweza ukaipenda wewe pia na inaweza ikakusaidia kwa mwili wako, hususana hutojua. Je, pale kwenye ofisi kuu watu wakubwa nahisi mmenielewa.
Ah, wewe rudi kwenu bwana. Hatukutaki bwana. Nenda kapenengukie kwenu huko. Hatukutaki. Mimi jamani sina uhakika kwamba udada zima. Udada sielewi jamani. Hivi je, mnaelewa mpaka sasa hivi? Maana tunafanya hivi. Hatuelewi tuende na mabeseni wapi? Tunafanya hivi. Yaani hatuelewi. Anything is not okay. Everybody. Ah, yaani I'm tired. Niko disconnected. Nyie mmemuelewa? Yaani yuko penengu penengu jamani. Mara aingie huko atangaze biashara, mara afanye sijui nini, mara apenengukie huku. Ndio dada, tuna percentage fulani za kukuamini, lakini hatujakuelewa vizuri akili yako ikoje. Yaani tunataka kukuamini lakini kama hatutaki kukuamini kwa sababu yani hatuelewi, tumeconfuse. Kaonyesha picha, yani mimi kwenye swala la picha pale ndo nika confuse kabisa. Lakini licha ya picha, maana ile picha sio ya AI, lakini huyu dada anatufanya tu confuse, yani tupo hivi. Jamani everybody, penengu penengu wenzangu nyie mkoje la? Naomba niulize hapo chini kwa sababu yani wewe dada tu yaani unatupenengua yani. Hatukuelewi, rudi kwenu bwana. Ah, rudi kwenu. Na kwanza lazima huyu jamani akikamatwa huyu akaenda kaeleza kule ataeleza vizuri. Hivi kwa nini huyu asiwasi nani kwa hivi? Jamani, hatuelewi, nenda kwenu bwana. Ase.
Naam, mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, kuna vitu ambavyo vimeibuka. Kuna huyu bidada ambaye amejitokeza hivi karibuni na ametrend sana kupitia mitandao ya TikTok huko akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo anazipitia dhidi ya moja kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ukanda wa Dar es Salaam, Tanzania. Vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kutoa taarifa hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeripoti imeandika kwamba bwana, video iliyosambaa siku chache nyuma ikimuonyesha binti huyu akidai msaada kutoka kwa rais kuwa hapati mahitaji kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inasemekana kwamba huenda si ndiyo sababu ya shehe huyo kusimamishwa kazi katika nafasi yake. Yaani kwa maana huyu shehe bwana, baada ya huyu mrembo kuja kuzungumza kwamba amezaa na huyu shehe mkuu wa Dar es Salaam lakini hatoi matumizi kwa mtoto, inasemekana kwamba hivi karibuni huyu shehe amesimamishwa kazi na huenda sababu ikawa ni hiyo. Kwa hivyo basi nataka usikilize video yenyewe na the way ambavyo reaction ilivyokuwa huko mitandaoni baada ya mrembo huyu kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Maana hii video ilitrend sana TikTok hapo mwanzoni, watu hawakuitilia maanani, lakini kadri ya siku inavyozidi kwenda watu wakaanza kuipeleka viral zaidi kutokana na malalamiko ambayo huyu binti ameyatoa.
Lakini pia vile vile baada ya jambo hili kuchukuliwa hatua na huyu shekhe kusimamishwa kazi ya kuwa kama mkuu wa shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Achana nao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti, nanyanyasika mimi, nanyanyasika mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi. Nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu SHEIKH WALID Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nkauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi aweza kaitika. Mimi nika achana nao. Kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi aweza kaitika. Mimi nikauguza mtoto, ikafika mahali mtoto ikachelewa kupona, wakafuta kesi. Baada ya hapo ndo akawa naongea, kuna mama kiongozi akamtafuta kwa ajili yangu, akaongea naye, akaenda kanipa hela, kaniahidi kwamba mtoto atamsaidia, atamtafutia cheti, pasipoti vyote. Mpaka juzi nilimfuata ofisini kwake, akasema hataki kuniona, hataki kuniona, kwamba yeye atanitafutia pasipoti, mtoto atompa chochote kile, yeye sio kondoo. Mama nanyanyasika na huwezi ukamtesa hivyo eh? Uchungu wa mtoto aujuae mama yake. Mimi uchungu wa mwanangu naujua, nilimpata kwa shida, niko lazi kufa, lakini nimeamua. Kila mama aliyezaa nahisi ananielewa, kila mwanamke anayepata machungu kama mimi nahisi ananielewa. Ulishaniambia matusi yote, ulishaniita majina yote, mimi wala sijui nani, lakini yote nimestahimili, nimevumilia. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nisaidie. Mama Samia Suluhu nisaidie, ni mwanamke napitia shida, kisa SHEIKH WALID, kisa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ananinyanyasa, kisa cheo chake ananinyanyasa, kisa uongozi wake. Napitia mateso mimi, naomba.